Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Ni tukio gani unaondoka nalo wewe kichwani kwako kwamba lilikufurahisha kwenye tuzo hizi?
Bana, nadhani katika siku ambazo nimecheka leo, nimecheka sana. Leo nimecheka sana. Kuanzia wale ma MC wawili, ni MC Kisoli nadhani na mwenzake na mwenzake walikuwa wabaya wabaya kabisa, watu wabad. Nimefurahishwa na jinsi ambavyo wamecheza na sanaa ya kuongea na mtu direct, kuongea na hadhira direct, kwa kulinganisha na yani kuyajumuisha na matukio ya papo kwa papo, ukaona wanaongea kama wanaongea na wewe, lakini wanakuchekesha vile vile. Wametisha sana, so hiyo imenivutia sana. Lakini pia nimefurahishwa na mtu kama Said Saidi. Ametisha kusema kweli, yani ni man of the match. Sisemi kama wengine wamefanya vibaya, lakini kiukweli amenifurahisha. Wengine wamefanya vizuri by the way. Joti katisha, akacheza nafasi yake vizuri pale, Leonardo umeona bana, na wengine ambao sijawataja wamefanya vizuri sana.
Mara nyingi kumekuwa na malalamiko kwenye tuzo zinazofanyika kama TMA na vitu kama hivyo.
Yeah.
Usiku wa leo kuna kipi cha kuzungumza kwenye category na ugawaji wa tuzo?
Mimi nimeona kusema kweli sina cha kulalamika kwa sasa kwa kweli, unless kama kuna watu watakuwa na maoni yao, tunaheshimu maoni ya watu wengine, lakini mimi ni tukio ambalo limenifurahisha kusema kweli. Yeah.
Ni kategori gani ambayo imekuvutia zaidi kwenye hizi kategori ambazo zimepata tuzo?
Mimi ni kategori zote zimenivutia, kategori zote zimenivutia, na nimefurahi pia kuona kwa mfano mtu kama Mzee Majuto amekumbukwa. Najua hata waandaaji wenyewe kulingana na time walitamani kuwakumbuka wengi pia. Hapo kuna kina Original Comedy, kuna na wengine, lakini mimi nimefurahishwa sana na maandalizi kwa ujumla. Kwa mfano kuna najaribu kukumbuka, kuna kitu kimoja kilitokea pale nikasema da, this is amazing, wametisha sana. Yeah. So hata ile ya viongozi ambao ni wa nini wasema wacheshi, viongozi ambao ni wacheshi.
System. Chesh.
Yeah, ni kitu kizuri bana. Ulikuwa ni usiku wa kucheka hapa, hamna mambo ya makasiriko wala nini. Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri.
Kuna kitu ambacho naamini utakuwa unaangalia tuzo za nje ya Tanzania.
Yeah.
Unahisi ni kitu gani cha kukiongeza kuelekea msimu ujao?
Hilo ni swali zuri sana, lakini kwa sababu limekuja ghafla, pengine naweza nikahitaji time zaidi ya kucalculate, kuangalia ni kitu gani cha kuongeza. Pengine ukikutana na mimi wiki ijayo naweza nikawa nimejua kitu gani cha kukwambia. Yes.
Aliyokamatia mchongo ni Ommy Dimpoz. Kama unakutana naye pap hapa sasa hivi, utamwambia nini kuhusiana na hizi tuzo?
Mimi nitampongeza kwa sababu hajawa mchoyo. Yeye ni msanii wa Bongo Flava, ni mwimbaji na pengine angeweza kutumia muda wake na maandalizi yake ama na time, na uwekezaji wake kwenye tuzo za pengine wasanii wa Bongo Flava, lakini kwa sababu hajawa mchoyo, ameona kwa jicho jingine kwamba kuna sanaa ambayo inahitaji pengine kuinuliwa zaidi, kumulikwa zaidi, kupewa nafasi zaidi, kwa sababu kama ambavyo alisema Leonardo, alimsikia kwenye stage anasema kwamba zamani wachekeshaji walikuwa wanajumuishwa kwenye tuzo za filamu. Kwa hiyo utakutaga tuzo ni katuzo kamoja kamchekeshaji pale kamoja, lakini hii kwa ukubwa zaidi tumekuja hapa tunajua ni tuzo za wachekeshaji tu, amna mziki, amna filamu. Umeona bwana? So imekuwa nzuri kwa sababu leo ni usiku wa kumulika uchekeshaji peke yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Na ni vitu gani vitatu au viwili ambavyo umeondoka navyo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anahutubia?
Moja ya vitu ambavyo nimeviona kwa Mheshimiwa Rais na nimevifurahia ni kwamba amezungumza kuhusiana na mkopo wa nafuu, mkopo wenye riba 0.01 kama sijakosea. Alisema waliupata kule Korea. Kwa hiyo akasema katika ule mkopo wameamua kwamba serikali imeamua kwamba itajenga arena kwa ajili ya wasanii, lakini pia itajenga studio za filamu. Hilo mimi ndio jambo ambalo nimeondoka nalo kwa furaha sana, kwa sababu najua Tanzania tunazo talents hatari kabisa. Tuna watu ambao wana talents za hatari kabisa, lakini pengine inawezekana Tunakwama mahali kwa sababu ya vitendea kazi. Wenzetu wana mastudio ya kisasa, of course hatuwezi kushindana nao sana, wametutangulia muda mrefu, lakini kunayo namna ambavyo tunaweza pia hata na sisi kupambana tujongee angalau kwenye level hizo za kimataifa. Kwa hiyo kuwa na studio kama ile, budget kama hiyo Mheshimiwa Rais anasema inaenda kwenye studio, ni kitu kizuri sana na kimenipa mimi furaha kusema kweli. Na hiyo arena pia, arena, imagine sisi tuna show za wasanii hapa, tunaenda Leaders. Ushanielewa eh? Leaders imetusaidia kwa miaka mingi sana, lakini ni time ya kusema bye bye kwa Leaders pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia wasanii wakipata hiyo arena, tunaenda kuangalia shows ambazo hauna hofu ya mvua, hauna shida ya vumbi, hauchafuki ukienda, usalama unakuwa proper, parking zinakuwa unyama. Yani unaenda kwenye show una enjoy na unarudi unakuwa umeenjoy.
Bro Millard, kwa usiku kama wa leo wa comedy, kuhudhuriwa mgeni rasmi anakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii inazungumza nini kwenye sanaa ya comedy?
Cha kwanza tushukuru kwamba ofisi namba 1 imepata mtu ambaye anasikiliza watu wote. Tumemwona Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye tumeona mialiko mingi anaifanya, sio tu kwenye sanaa, anaenda sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kama tumepata mtu ambaye anaweza akasikia, anaweza akaalikwa, akaitikia. Umeshanielewa? Na hii inatupa tafsiri kwamba kwa sababu yeye ndo namba 1, anatoka ofisi namba 1, na yeye ndo anatupa direction kama taifa tunaelekea wapi. Kwa hiyo naamini hata kama hata kuonekana yeye mkono wake amekuja kwenye tukio kama hili na ameongea, ameendorse wasanii, umeshanielewa? Inamaanisha tuko kwenye direction nzuri. Imagine kiwanda kama cha stand up comedy, unaona kina Koi Mzungu wameanza, walikuwa wanajitolea wenyewe, wameanza kwa tabu, umeona eh? Lakini leo hii imagine serikali imewaona na hawaja, of course miaka wametumia miaka yao, wametumia nguvu zao, lakini serikali imewaona.
Serikali
Sasa hivi tunavyozungumza hapa, kiwanda cha comedy hakiko tena the same kama ambavyo ilikuwepo jana. Yaani kuanzia kwenye huu usiku wa tuzo, baada ya hizi tuzo, mabadiliko yamesha kuwepo, so ni kuendelea kusonga mbele zaidi.
Yes, mabadiliko. Yes. Yes. Huo kuna nimepita kwenye peji ya Baba Levo analalamika kwamba mchakato haukuwa sahihi, ilitakiwa Leonardo abebe hizi tuzo ikiwezekana zote. Wewe una nini cha kumwambia Baba Levo? Amekuwa mpinzani wa mwanzo hivi.
Bana, hiyo sio kwa sababu ni maoni yake binafsi. Nadhani tunaweza tukamuuliza zaidi akapata nafasi ya kufafanua, labda anaweza akawa na hoja. Yes, lakini nadhani kwa sababu ni maoni yake tu ya heshima.
Wewe unaona?
Sijaiona hiyo post ya.
Yani wewe unaonaje mchakato mzima walistahili wote walio?
Mimi kusema kweli, kama ambavyo nimesema mwanzoni, ni mchakato ambao ni tukio ambalo limenifurahisha sana katika vitu vingi, katika engo nyingi. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa comedy nimeenjoy show.
Hii inaenda kuikamata Churchill Show ya Kenya ambayo imekuwa ikifanya muda mrefu vizuri. Kwa sasa hivi unavyoona tunakoelekea.
Mimi naamini hatupaswi pengine kujifananisha na watu wengine. Sisi tunatakiwa tufananishe jana zetu na leo zetu. Comedy ya Tanzania ilikuwa wapi mwaka 2023? Ilikuwa wapi mwaka 2022? Comedy ya Tanzania iko wapi 2025? Kwa hiyo nadhani tukijifananisha kwa hivyo tutaona ukuaji wetu, na tutazidi kupambana zaidi tuweze kusonga mbele zaidi, jana zetu zisifanane.
Maswali yamekuwa mengi sana kwamba kuna kijana anafanya vizuri mtandaoni, amekuwa pia ni mzuri kama Mvevo, hajaonekana akiwa nominees na pia kushinda labda tuzo na kitu kama hicho. Kwenye hili wewe unaweza kuzungumza nini?
Pengine labda tunaweza tusiwape sana lawama watu wa TCA, lakini ambacho mimi naweza nikakisema ni kwamba tunaweza tukawapa moyo. Hili ndo tukio lao kwanza la kwanza. Kwa hiyo tuwape muda, you never know, wao wenyewe pia wanajua watapita mitandaoni, watasoma ile kamati, wataangalia kilichotokea katika mara ya kwanza, watajirekebisha ama watatengeneza nafasi nzuri zaidi katika tuzo zilizopita. Lakini kwa sasa tuwape maua yao kwa show ya kwanza tu kuwa na level hii na kiwango hiki, wamefanya kazi nzuri sana.
Asante kwa time yako.
Asanteni sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.